Hii ya barabara ya Mombasa Road, kwanza sasa kuchukua njia ya kwenda Kitengela na tear gas inaanza. Wamewapiga wale wanasiasa wenzangu ambao walienda Kitengela, tear gas mbaya sana kuharibu hiyo mkutano. I want to tell my brother Murkomen that the kind of behavior that you are doing is exactly what Moi was doing to the opposition. And that's how Moi himself built the opposition. You can't kill democracy with a gun. You can't kill the heart of a person by a tear gas. I have heard there myself. Wakati nimefika hapo kwa ile nikaingia hapo nikaangalia watu wa Nairobi, watu wa Kitengela na watu wa Kenya wamekubali Edwin Watenya Sifuna to head the people. And these are the people. And the people are saying, sio sisi, sisi ndio Sifuna. Wamesema sisi ndio Sifuna. Sana watu wangu wa Bungoma na Kabuchai, Kenya mzima. Nimepata simu mingi sana tangu asubuhi kwa vile nilipata ajali leo saa 1. Leo saa 1 tuseme nilikutana na shetani kwa sababu nilipata ajali saa 1 na dakika karibu 15 hivi Nakuru, nikiwa nakuja hapa Nairobi kuhudhuria mkutano wa rafiki yangu Edwin Watenya Sifuna na wengine huko Kitengela. Lakini wakati tulikuwa njiani nikapata shida, lakini nataka kushukuru madaktari wa Valley Hospital, walikuwa very quick, kwa sababu area MP wakati alisikia niko na ajali ya Nakuru akakimbia haraka, akatuma staff wake wakanichakulia hospital ambayo iko mzuri, na kweli wanichakulia Valley Hospital ambaye madaktari walishirikiana sana, around 5 doctors. Na vile nakaa saa hii niko well, I am very safe. Watu wangu wa Kabuchai na Bungoma, nataka kuaddress, kuwaondoa wasiwasi, kwa sababu nimepata simu mingi sana. Wengine wamesema oh, alianguka na gari amekufa. Hapana, mimi ndio huyu, niko hapa, niko sawa sana. Ni mkono tu ulivunjika mara tatu, na hapo mahali penye ilivunjikia mara tatu hapo ni hapa hapa na hapa ilivunjika hivi, this part, this part hapa na this part hapa pia ili crack. Sasa madaktari wamefanya kazi nzuri na wamenitoa kwa hatari. I think I'm safe to do my work. Ingawaje sasa madaktari wamenipatia sick off ya 2 months without disturbing this hand, because unajua mimi miaka yangu si mtoto. Sasa hizi mifupa ukiunganisha inachukua time, kwa sababu mimi ni mzee. Anybody above 50 ni mzee kabisa kama mimi. So wameni advise nikae for 2 months without disturbing this hand, lakini I will try to see how I can stretch, because kazi yangu nayo hawezi ruhusu kukaa kwa bed rest for 2 months, na mimi siwezi faulu pia kukaa for 2 months. So we shall be trying to see. But I want to thank the people who have given me prayers, and thank the doctors, and thank the area member of parliament for Nakuru, Mheshimiwa Samuel Arama. Those are few things I wanted to clear. Lakini hata kama nilipata hii accident, madaktari walijaribu sana. By saa 6 kamili leo walikuwa wamedischarge mimi, nimetoka kwa hospitali na nikafululiza kuenda mpaka Kitengela. Nimefika Kitengela hivi kuingia tu kwa flyover hii ya barabara ya Mombasa Road, kwanza sasa kuchukua njia ya kwenda Kitengela na tear gas inaanza.
Wamewapiga wale wanasiasa wenzangu ambao walienda Kitengela tear gas mbaya sana kuharibu hiyo mkutano. I want to tell my brother Murkomen that the kind of behavior that you are doing is exactly what Moi was doing to the opposition. And that's how Moi himself built the opposition. You can't kill democracy with a gun. You can't kill the heart of a person by a tear gas. I have heard there myself. Wakati nimefika hapo kwa area nikaingia hapo nikaangalia watu wa Nairobi, watu wa Kitengela na watu wa Kenya wamekubali Edwin Watenya Sifuna to head the people. And these are the people. And the people are saying, sio sisi, sisi ndio Sifuna. Wamesema sisi ndio Sifuna. Na watu wa pande yetu ya kwetu huko Western Region, maybe hii ndio the star yetu, inaitwanga nyota ya Sulwe, labda ndio hii the Sulwe star, labda ndio hii Sifuna. Tukae pamoja, tumsupport regardless of the political party. Me, I am a Ford Kenya member of parliament, but I went there to support the cause of Edwin Sifuna, because the cause of Sifuna is the cause of our people and the cause of Kenya. And fun enough, I have seen, I've read the moods of the Gen Zs. I have read the moods of Kenyans. They are saying maybe Watenya Sifuna atakomboa hii nchi. We shall support him. I will support him totally. Hata nikiwa namna hivi, mgonjwa namna hii, the next function nita make sure nimelalia karibu na huko ili niingie kwa hiyo function, nisimame na Edwin Sifuna. That is the reason why we are here. But my people of Kabuchai constituency, rest assured, yesterday nilipatiana bursary zote za mwisho, nikamaliza na nikasema sasa wacha nikimbie Nairobi. For bursaries of student and school fees, I will again invite you. Nitawakaribisha tena mwaka mwingine wakati nafanya vetting, alafu niwapee ingine. But for now, we have closed the chapter of bursary and school fees. We have given all our best. Tumepeana all the money that we had, and also we are expecting that another money will come in the new financial year ambayo tutavet in December. Asante bandu base, be Bungoma nende be Kabuchai. Ano ndi Nairobi. Ndi Nairobi, ndi mungo mwase niye namenya Nairobi, lakini ndi sawa kabisa. Erume erure bali ndi bubi, seli rio ta. Daktari bakhole ekasi, mukhono kufunikhewo mara tatu, lakini we are safe, we are okay. Daktari have done the best. I want to thank them. Bandu base mukhaba ne wasiwasi ingali ta. Ese ndio daktari bambelesie khuwakho kimiesi kibili, bali khakendakho ta, lakini ndakhakane nolakho nekhubonana. Nakhaba nefwana ndi, ndecha mbole niye khuli yeyo, nekhukhesiana. Sikila kufunikhe kuli kumukota, sekuli kumulungi ta. Kumulungi kuno kune chisendi, ndecha sa khulia chinyolekhe. Asante bandu